Vijana hupitia shida mingi. Unapata kuna wasee wako na talent, wanapiga mziki tu, ukiangalia kweli msee yenyewe anajituma. Siku nyingi huwa tunasahaulika, unapata.
Hello and a warm welcome. My name is Alpha na hii ni Alpha Media 254. Usisahau kusubscribe, smash the like button mazee, nita appreciate tu sana. Leo niko na msanii hapa chipukizi, ni msanii mchapakazi, ni msanii ambaye anajituma na nataka atuambie maneno mawili matatu kutoka kwake, changamoto gani anazopitia katika sekta ya muziki na anafanya nini haswa kama kijana ambaye anajituma haswa katika Kenya hii ya sasa. Na kabla sijaongea mengi, wacha ajiintroduce mwenyewe tumjue zaidi. Yo, welcome.
Yeah, hi guys, ni Mr. Diaz, kwa majina ni Mr. Diaz jo, na bado mi napiga mziki venye umesema unastahili kuniuliza kakitu changamoto gani, bado nimeshukuru sababu mziki kumbuka iko na changamoto, so bado unaweza niuliza anything, niko tayari kujibu.
Okay, angalia kamera yetu kule. Nataka uambie wana Alpha Media 254 changamoto gani unapitia za mziki haswa kama kijana ambaye bado unatafuta maisha, bado unajituma katika hii hali ngumu ya uchumi.
Ya changamoto ziko mingi, ni mingi kimziki. First changamoto ya kwanza ni pale studio. Saa umejua ukifika pale studio lazima ukuwe na mahela nini kitu kaa hiyo, so lazima ulipe. Na kama upcoming artist napata ugumu sana pale studio, kufika pale pesa bana ni ngumu, so inabidi nimejituma mtaani, nafika pale napiga. Kuna wase wenye wananitambua, lakini kumbuka kuna wale wenye jo wanaona kwani huyu kijana ni chizi, kitu kama hizo. So hizo pia ni changamoto, ni part of, yeah.
Na kando na mziki unafanya nini haswa, nini unafanya kukupatia mahitaji ya kila siku kando na mziki?
Yeah, for now mi hupiga tu mziki. Mi hufanya tu mziki, sina job ingine hufanya, siwezi danganya hapo. Na unaweza jiuliza, jo Mr. Diaz, kwani unasema uko na changamoto mingi, kwani pale studio unalipa aje? Good. Mimi hutoka hapa, mi huenda hata kwa soko tu, nafika pale naanza kupiga mziki. Na katika hii harakati ya kupiga mziki jo, kuna wale wasee watakudunga kakitu. So umejua ukiperform hiyo freestyle ukipiga hapo, ukipigia wasee, kuna wasee wanakudunga dunga kitu, mwisho wa siku umetengeneza kakitu, bado unaenda kulipa studio, unaona? But kando na hiyo sifanyi kitu ingine, mziki tu. Yeah.
Mr. Diaz, ungetaka serikali ibadilishe nini haswa upande wa vijana? Ungetaka serikali ibadilishe nini katika sekta ya entertainment, katika sekta yetu ya mziki, sekta ya michezo? Nini ungependa serikali ibadilishe ama ilete mfumo gani ya serikali ambayo itaokoa vijana katika hali mbaya ya kiuchumi?
Yeah, good. Kwanza first naweza sema hivi, serikali mostly serikali vijana hupitia shida mingi. Unapata kuna wasee wako na talent, wanapiga mziki tu, ukiangalia kweli msee yenyewe anajituma. Siku nyingi huwa tunasahaulika, unapata hivyo. Serikali mi ningependa azini tuangalie sisi vijana, iangalie kuchunguza huu kijana ako na nini, ako na nini, azini tusaidie, kwa sababu unapata msee ako na talent but anazidi tu kwenda chini, inafika pahali anazimika. Lakini tukipata support kutoka kwa serikali, azini ma studio zikuwe popular, iweke studio kila pahali, bwana, pia hiyo inaweza kuwa tu support kwa sisi vijana, unaona? Yeah.
Na hebu tuambie nani role model wako katika sekta ya muziki?
Good. Mimi role model wangu ni Diamond Platnumz. Napenda tu huyo msee mbaya.
Kwa hivyo we ni fan wa Simba mbaya sana.
Mi ni fan wa Simba mbaya na tena mi umesikiza by the si tu mi ni fan wake huyo msee, sometime uko na content, unaona, ukisikia akipiga ngoma jo unasema natamani kupiga kama huyo msee, unaona. So mi ni Simba tu, WCB jo.
Na tofauti ya mziki wa Bongo na Kenya, tofauti iko wapi? Hebu tuambie tofauti ya mziki wa Bongo na Kenya ni nini?
Good. Kuna tofauti kubwa sana. Pale Bongo ukiangalia venye wanatunga mziki wao, Unaweza pata kama tuseme like naongelea tuseme WCB. Ukiangalia pale WCB muziki yao ni tofauti kidogo na yetu hapa sisi Kenya, sababu pale WCB wanapiga kama ni kupiga mziki, wanapiga ile mziki ya as in, naweza sema polepole nini. Ukiangalia mziki iko na message nini, na mostly hapa Kenya watu hupiga mziki kumaliza beat, unaona, na sio hivyo. Ukipiga mziki, angalia hiyo mziki unapiga, unapiga mziki gani na iko na message, unaona. Usipige tu mziki umalize beat. Ndio iko tofauti ya hapa Kenya na pale Bongo, sababu pale Bongo mtu before aende studio amepitia mziki wake, ameangalia hii mziki iko aje kweli. Mziki inafaa upitie, lakini sio kupiga mziki umalize beat, unaona. Ndio tofauti yenye iko hapa Kenya na Bongo, yeah.
Kweli kabisa. Na yule kijana ambaye ndiye anaanza mziki, yule kijana ambaye ndio labda ana mawazo ya kuingia katika sekta ya mziki ambao ni sekta yetu ya Kenya, unaweza mshauri nini?
Jo, hapo kitu ya maana ni kujituma. So ukiangalia wasanii wengi huambia wasee kujituma. Umejua kujituma inalingana ni kujituma aje. Kujituma iko mob, si ukisema tu msee kujituma, hapana, bado hujamsaidia. Unaambia cheki, kama we ni upcoming artist, fika onyesha talent yako, show your talent, sababu ukisema mimi ni artist, mimi Mr. Diaz ni mkali na nimekaa hivi hakuna. So ni kujituma, ingia kwa wasee, wapigie. Although utaonekana chizi, ukianza utaonekana chizi, lakini the more unaenda, kweli wasee wanaona huyu kijana ako na kakitu. So we jitume, fika, tembea, tembea, fika kwa wasee, tafuta show, piga. Hiyo ndo kujituma yenye huwa tunasema, lakini nikikwambia tu kijana upcoming, we jitume, sijakusaidia. Jitume hivi na hivi, tokelezea kwa wasee, show your talent, as inajaribu kumaanisha hivyo, yeah.
Ebu shauri wale vijana ambao wameingia katika mihadarati, vijana ambao wameingia katika mambo ya uhalifu, hawataki kujituma, wanapenda tu za, yaani wanataka kuchukua vitu za watu za bure. Mtu uko kwenye kitaa, mtu amesha take cover ya simu yako, ile kitu uko nayo. Unaweza mshauri mtu kama huyo nini?
Jo, kwanza first umeniuliza swali poa kabisa, na hilo swali ni naweza sema ni kiini kikubwa hapa Kenya. Unapata vijana wanaingia, ukipita msana taka anakunyang'anya kitu yako nini. So first naweza sema hivi, bado tena naweza tupa hilo swali kwa serikali kidogo. So ukipata kijana anafanya kitu kama hiyo, mostly unapata wana job, wako idle nini, na unapata vijana pia, umejua kijana ako na mahitaji, so unapata anaanza kujiingiza kwa vitu kama hizo. Haya, tuachane nayo. We kijana, kujiingiza kwa vitu kama hizo sio poa first, sio vizuri, sababu hapa Kenya kwanza imebadilika. Ukipatikana kwa makosa kama hiyo, utaenda pale utachomwa nini, vitu kama hizo, utakufa. So mi kitu inaweza kuchapia we kijana mwe unanisikiza, chapa tu kazi. Ukifanya kazi utakuwa na pesa, utatamani kitu yangu, kama ni simu utanunua yako, unaona. So bila kazi ndio zinafanya sisi vijana tunaingia kwa vitu mob. Haya, hiyo pande wa mihadarati, umejua kuna vijana wengi hapa wanafanya kitu juu mtu anafanya, si mtu fulani anatumia hii anatumia hii, mbona mimi nisitumia? Hapana, fanya kuwa na decision yako, decide unaishiaje. Mihadarati sio fiti, ukiangalia uwezi, yani azina uwezi kuwa na future. Unapata unatumia mihadarati nini, unafika ay, jo una lose, so unakuwa tu uko hapo. That's why unaona hata nikienda nikiibia mtu, hata nishikwe niuawe, sina future. So unaona kitu kidogo imekuharibia. So kijana, please chapa tu job, saka job. Kama wewe ni msanii, piga ngoma, piga ngoma, kuna wasee watakusupport. Usianze ati oh, nikipiga mziki kwani nitaenda wapi? Hapana, we piga tu, chapa tu mziki, piga kazi. Ukienda pale ukiomba job, kuna hata ukinyimwa hapa, next kuna venye utapewa. So ukifika hapo, piga tu kazi, story na mihadarati achana naye, yeah.
Kweli kabisa. Swadakta kabisa, natumai umesikiza maneno mawili matatu kutoka kwa mgeni wetu, na kama we ni kijana nafikiri kuna vitu umenakili, kuna vitu umejielimisha kutoka kwa kijana wetu hapa.
Jina langu naitwa Alpha na hii ni Alpha Media 254. Siku zote unapotia bidii kwenye jambo, jua Mungu yuko pamoja nawe. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Tia bidii na siku moja utatusua kwenye game. Yo, one love. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kucomment, kumbuka kulike, mazee share na nita appreciate sana. Till next time, one love, peace.